Kweli umemuua. Kwa maana Rasulullah alikuwa na habari kwamba huyu bwana ashamuua. Ni kweli umemuua. Thumma qama ma'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akanishika mkono. Shujaa huyu bwana. Huyu ni shujaa. Mtume amshika mkono. Asema fadakhala fi baitihi, Mtume akaingia nyumbani kwake, yeye akasimama nje. Fa'atani asa, akanipa fimbo. Faqala, Mtume akanambia, amsik hadhihi indaka ya Abdullah ibn Anis, chukua hii. Rasulullah amempa fimbo. Asema Abdullah, fakharajtu biha ala nnas, nikatoka na fimbo hiyo mbele za watu. Faqalu, watu wakaniuliza, ma hadhihi al-asa, hii fimbo ya nini? Hii fimbo ya nini? Abdullah asema, nikawaambia, ataniha ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume ndio anipa. Watu wakanambia, ala tarji ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatasalhu an dhalik, rudi kwa mtume umuulize kwa nini ankupa fimbo. Hebu rudi kwa mtume umuulize kwa nini ankupa fimbo. Asema farajatu ila rasulillah, nikarudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu ya Rasulullah, lima a'taitani hadhihi al'asa, mbona umenipa fimbo hii? Makafiri wakimaliza kuua Waislamu wakirudi makwao hupangwa gwaride likapigwa na saluti. Kisha yule kiongozi aliyeongoza jeshi kwenda kuwaua Waislamu akaongezwa cheo, akapewa utepe, akaongezwa jiwe au nyota. Ana mawe mangapi yule? Mawe manne, mawe matano. Huyu baada ya kurudi akapewa fimbo. Fimbo hii ya nini? Akarudi kwa Rasulullah, amwambia Rasulullah, hii fimbo ya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aya baini wa baini, hiyo ni alama kati yangu na wewe yaumal qiyama. Nimekupa ni alama hiyo baina yangu na wewe yaumal qiyama, utakuja na alama hiyo wewe kwangu. Kwa maana utakapokuja kwangu mimi nitasema uingizwe janna. Kuna shafaa ya Rasulullah siku ya Kiyama. Kwa hivyo Abdullah ibn Anisi ashapewa yeye. Akifika siku ya Kiyama atamwambia Rasulullah, fimbo yako hii. Ulinipa fimbo hii. Ni zawadi iliyoje aliyopewa na Rasulullah. Kwa maana Rasulullah limemfurahisha sana Khalid ibn Sufyan kuuawa. Kisha sisi tutangazeni dini ya Uislamu dini ya amani, na mtume wako akata watu vichwa huyu. Dini ya amani si dini ya vita bwana. Uislamu dini ya amani. Kafiri ajenga makanisa katika miji ya Waislamu, si tukazana Uislamu dini ya amani. Ni amani gani hii ya kulemewa Waislamu? Ardhi za Waislamu zachukuliwa, miji ya Waislamu yachukuliwa. Si tukazana Uislamu dini ya amani. Usifanye fujo bwana, utautia ila Uislamu bwana. Huutii ila Uislamu, utautia ila Uswahili. Uislamu haungii ila kwa watu kuuana, hungia ila Uswahili. Uswahili ndio watu wasiuane mpaka watu wakawa waoga, kuchinjana, kuchinja watu mtu ashindwa, mpaka akaenda kuchinja mbuzi pia ashindwa. Sivyo ndugu zangu Waislamu. Hichi ni kisa kimoja ambacho Mtume alimtuma mtu, nenda ukamuue fulani. Tukihesabu na za nyuma, hichi ni kisa cha pili. Kisa cha tatu ni cha Abdullah ibn Atik aliyekwenda kumuua Yahudi wa Khaybar kama Ka'b al-Ashraf, aitwa Ibn Abi al-Huqayq.
Kunia yake ni Abu Rafi. Abdullah bin Atik na wenzake wanne walikuwa ni kabila la Khazraj, na Muhammad ibn Maslama na wenzake watano walikuwa ni kabila la Aus. Wale walitumwa kumuua Ka'b ibn al-Ashraf. Kabila la Khazraj ikasema, kwa nini tutashindwa na Aus, nasi tutafute mtu tumuue. Ikawa huyu Ibn Abil Huqayq Abu Rafi ndiye aliyetoa pesa wakati wa vita vya Khandaq. Mpaka sasa vita vyote unavyoviona hivi, Mayahudi ndio watoa pesa. Pesa za Uyahudi tu. Na waliingia katika kitabu chao kinachoitwa Talmud. Mayahudi hawafuati Taurat wala Injili, wana kitabu chaitwa Talmud. Katika akida yao, katika imani yao ni kwamba kila asiyekuwa Myahudi ni kama punda. Kwa hivyo punda waweza ukampanda, punda waweza ukambandika mizigo, punda waweza ukamkojolea, punda waweza ukamfanya lolote. Atadai haki yake punda? Hawezi. Na akidai, na ukiamua kutompa chakula baada ya kumtumisha, punda atadai kweli? Hawezi. Kwa hivyo watu wengine kwa imani ya Kiyahudi hataki kutumisha, kama ataweza kukudhulumu atakwambia sikupi pesa, kwa sababu ndicho kitabu chao cha Talmud kinavyosema. Katika imani yao nyingine ya Talmud ni kwamba wachukue banati wao wazuri, wawaozeshe viongozi wa nchi wa ulimwengu mzima. Hata ukiangalia Kenya, Biwott alikuwa na mke wa Kiyahudi, au sio? Alikuwa akiitwa Total Man. Lakini sasa Total Man tena. Alikuwa na nguvu Kenya hii. Mayahudi wakajua tutaweza mtumia huyu, wakampa binti yao. Hiyo ndio imani nyingine, ili tuushike ulimwengu mzima. Hata Hosni Mubarak mkewe na Myahudi, na viongozi wengi wake zao Mayahudi. Hii ni imani ya Kiyahudi.